Harakati za Bongo.
Ikiwa ni siku mbili baada ya wimbo wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kutoka ambao unaitwa Mwanza, na mpaka sasa unafanya vizuri kwenye mtandao, una kama viewers 900,000 hivi na 35, lakini pia uko namba 1 on trending kwa East Africa. Sasa leo tarehe 12 ya mwezi wa 11 2018, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza kufungia wimbo huo mpya wa Mwanza kwa maelezo kuwa unahamasisha masuala yasiyokubalika katika jamii. Katibu mtendaji BASATA Godfrey Mwingereza amesema leo Novemba 12 kuwa amewafungia wimbo huo kupigwa marufuku kuchezwa mahali popote. Ameongeza kuwa wanawasiliana na mamlaka nyingine ili kuchukua hatua zaidi kwa kuwa tayari wimbo huo umeenea mitandaoni. Kuhusu swala la kupigwa katika tamasha lao la Wasafi linalotarajiwa kutimua vumbi hapo Novemba 24 mwaka huu, amesema nalo watalifungia iwapo watatumia wimbo huo. Hiyo tu ni mara baada ya wimbo huo Nyegezi kutoka Novemba 10 mpaka leo na siku mbili, na tayari umekuwa mkubwa sana na unapigwa sehemu nyingi mbalimbali. Sasa leo ndo BASATA ametoa tamko hilo. Kama mdau wa muziki au shabiki wa muziki, unazungumziaje? Weka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Harakati za Bongo HZB kwa habari na matukio mengine mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania.
Harakati za Bongo.